Yes, good morning mtu wa nguvu kutoka AyoTV na millardayo.com. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo Ijumaa ya tarehe 28 mwezi wa 4 2017. Of course hii ni Ijumaa ya mwisho kabisa ya mwezi wa 4. Tunakutana tena kupitia magazeti ya leo kuanzia habari za kitaifa kwenye hard news, michezo mpaka kwenye magazeti ya udaku. Pia tutapitia huko tujue kumeandikwa nini leo hii. Mimi ni David King kutoka AyoTV. Kwenye gazeti la Nipashe lenyewe kurasa mbele leo hii limeandika majambazi kufuru tupu, ya teka, ya pora, ya jeruhi, ya baka, RPC yatuma kikosi maalum kwa NASA. Taarifa katika ukurasa wa pili gazeti hili Nipashe. Bilioni 500 kununua ndege nyingine tatu za ATCL. Lakini pia panga vyeti feki kutua kwa Rais Magufuli leo kukabidhiwa ripoti kamili ya watumishi wote waliofoji vyeti. Laini za simu bongo za paa hadi milioni 40, taarifa katika ukurasa wa tatu. Majigambo ya tawala mechi Simba Azam, ukurasa wa 32. Taarifa hiyo imeandikwa kwenye gazeti hili. Nikipitia kiundani kupitia gazeti hili ambalo limeandika taarifa hizi, taarifa inasema majambazi wafanya kufuru. Taarifa inatoka kule Geita ambapo inahusisha kundi la majambazi 15 wakiwa na silaha za jadi na milipuko ya baruti imevamia kitongoji kisha kubaka wanawake, kujeruhi na kupora fedha na madini usiku wa kuamkia jana. Tukio hilo lilitokea katika kitongoji cha Machinjioni kilichopo katika kijiji cha Mugusu wilayani Geita na ilichukua takriban saa moja. Majambazi hao walikuwa na nondo, mapanga, fimbo na milipuko ya baruti. Katika tukio hilo wanawake wawili walibakwa na watu 9 kujeruhiwa kwa silaha hizo. Imeelezwa kwamba watu watatu kati yao wakiwemo mwenyekiti wa kitongoji Abu Hamza walazwa katika hospitali ya rufani ya mkoa wa Geita. Lakini mbali na kubaka na kujeruhi, watu hao pia walipora kiasi cha fedha na gramu 30 za dhahabu, zote zikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 5 kisha kutokomea kusikojulikana. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi limepeleka makachero na askari wa kitengo maalum cha kupambana na unyang'anyi na kuwatumia silaha ili kuwasaka majambazi hao. Lakini pia jeshi hilo pia limewataka wahusika wa vitendo hivyo kujisalimisha kabla ya kukamatwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Lodson Mponjoli pia amelitembelea katika tukio hilo eneo hilo na amesema kitendo hicho hakikubaliki na msako mkali umeanza. Kamanda Mponjoli asema kundi la majambazi hao walivamia kitongoji cha Machinjio saa 6 usiku wa juzi na kuwaweka chini ya ulinzi kwa karibu saa moja baadhi ya wakazi wa eneo hilo. Katika upinzani huo, Kamanda Mponjoli amesema watuhumiwa walivunja vibanda vya maduka na kupora baadhi ya nyumba za makazi kisha kuondoka na baadhi ya vitu zikiwemo simu za mkononi, dhahabu na fedha taslim, vyote vikiwa na thamani zaidi ya shilingi milioni 5. Kamanda Mponjoli pia amesema wakati wa kutekeleza uhalifu huo walitumia waliowajeruhi wananchi kwa silaha ambazo walikuwa nazo. Taarifa hiyo iko katika gazeti hili Nipashe, unaweza kuendelea kuisoma. Lakini pia nikibakia kwenye ukurasa wa pili, gazeti hili Nipashe limeandika mtihani mzito polisi JWTZ. Ni mtihani mzito, hivyo ndivyo unavyoweza kuelezwa kuhusiana na mrundikano wa madeni yatokanayo na huduma za mawasiliano unaozikabili taasisi kadhaa za serikali zikiwemo za jeshi la polisi na jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ. Kwa sababu hiyo, uongozi wa kampuni ya simu ya TTCL una kibarua kizito cha kuimarisha hali yake ya kifedha kuhakikisha kwamba inakusanya madeni yake hayo yenye zaidi ya thamani ya shilingi bilioni 9. Mtihani huo wa aina yake kuhusiana na madeni mabilioni yatokanayo na huduma za mawasiliano umeibuliwa na kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu, huku ikitaja taasisi nyingine kadhaa za umma zinazodaiwa fedha nyingi na kampuni hiyo. Katika taarifa yake bungeni mjini Dodoma jana, kamati hiyo ilieleza kwamba TTCL inadai zaidi ya shilingi bilioni 9.804 kwa taasisi na mashirika ya serikali ambayo yamelimbikiza madeni yao kwa muda mrefu. Mbali na polisi, JWTZ kama ilivyo ilizitaja taasisi na mashirika mengine kuwa ni mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, idara ya uhamiaji, shirika la reli Tanzania TRL, lakini pia shirika la ndege Tanzania ATCL. Akisoma taarifa ya kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa mwaka wa fedha 2016/2017 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio na matumizi ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa mwaka wa fedha 2017/2018, mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Norman Sigalla alisema namna bora ya kuinusuru shirika hilo ni kulipa madeni ambayo yamekuwa yakirudisha nyuma. Gazeti Nipashe limeandika hivyo kwenye ukurasa wa pili. Kwenye ukurasa wa tatu gazeti Nipashe limeandika laini za simu zafika milioni 40. Idadi ya watumiaji wa huduma za mawasiliano nchini zimeongezeka kutoka laini za simu za kiganjani milioni 39.8 mwezi Disemba mwaka 2015 hadi kufikia laini milioni 40.1 Disemba mwaka jana, imeelezwa. Aidha pia mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kuanzia kipindi hicho cha Julai mwaka jana hadi kufikia Februari ilipofungia simu zisizo na ubora zipatazo milioni 1,580,000 na kwamba hazikuweza kutumika tena katika mtandao wote hapa nchini. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema hayo jana wakati akiwasilisha bungeni mpango wa makadirio na mapato na matumizi ya fedha kwa ajili ya mwaka 2017-2018. Hadi kufikia Oktoba mosi mwaka jana, Kenya ilikuwa na laini za simu milioni 39.7 za simu, wakati Uganda ilikuwa na laini milioni 19.5 hadi kufikia Februari 2015 kwa mujibu wa takwimu zilizopo katika mitandao ya kompyuta. Waziri Mbarawa pia alisema sekta ya mawasiliano imekuwa nguzo muhimu kwa ajili ya uchumi nchini Tanzania. Hizo ni taarifa ambazo zimeandikwa kwenye gazeti hili Nipashe. Unaweza kuendelea kusoma kupitia gazeti hili kama ambavyo vimeandikwa. Lakini pia kwenye ukurasa 7, ATCL yatengewa bilioni 500 kununua ndege tatu mpya. Katika utekelezaji wa ahadi ya Rais John Magufuli ya kununua ndege tatu, kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL imetengewa shilingi bilioni 500 kwa mwaka wa fedha 2017-2018 kwa ajili ya kukamilisha malipo ya ununuzi wa ndege hizo. Ndege hizo mbili ni aina ya CS 300 zenye uwezo kubeba abiria 127 kila moja na ndege kubwa moja ya masafa marefu aina ya Boeing 787.8 Dreamliner yenye uwezo kubeba abiria 262. Akiwasilisha bungeni mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2017-2018 ya wizara yake, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa alisema fedha hizo zitatumika kwa ajili ya kugharamia bima, mafunzo, marubani, wahandisi na wahudumu, lakini pia gharama za kuanzia pamoja na malipo ya awali ya ndege nyingine aina ya Boeing 787 Dreamliner. Lakini pia alisema serikali imeendelea kutekeleza azma yake ya kufufua na kuboresha huduma za ATCL ili kusaidia kukuza sekta zingine za kiuchumi ikiwa ni pamoja na utalii, biashara, madini na kilimo. Lakini pia alisema katika mwaka wa fedha 2016-2017 serikali iliingia mikataba ya ununuzi wa ndege sita, mbili zikiwa ni aina ya Bombardier Dash 8 Q400 zenye uwezo wa kubeba abiria 76 kila moja na ziliwasili nchini Septemba mwaka jana na kuanza kazi mwezi mmoja baadaye. Hiyo ni taarifa ambayo imeandikwa kwenye gazeti hili Nipashe, unaweza kuendelea kuisoma pia kupitia gazeti hili. CUF watajwa bomu nyumba ya kamishna polisi Zanzibar, serikali yakiri pia kuwapo udhalilishaji mgodini. Taarifa hizo kwenye gazeti hili Nipashe unaweza kuendelea kuzisoma pia. Gazeti Mtanzania lenye kurasa mbele limeandika 40 za vyeti feki ni leo, JPM kukabidhiwa majina ya urugushi zaidi ya watumishi 10,000 roho mkononi. Taarifa hii inasema uhakiki uliofanywa na Sekretarieti ya Ajira katika utumishi wa umma umebaini waombaji kazi 39,511, kati yao 1951 wana vyeti vya kugushi. Lakini pia Lowassa atangaza kumuunga mkono Uhuru Kenyatta, Maalim Seif Lipumba waingia vita hatari. Odinga apitishwa kumkabili Uhuru, Bombardier reli ya kisasa zatengea mabilioni. Hizi ni taarifa kwenye gazeti hili Mtanzania. Nikipitia kiundani taarifa inasema za mwizi ni 40 ndivyo unavyoweza kusema, ambapo Rais John Magufuli leo anatarajiwa kupokea ripoti ya uhakiki wa vyeti vya watumishi wa umma. Taarifa iliyotolewa jana na Ikulu ilieleza kwamba ripoti hiyo itakabidhiwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma, Utawala Bora, Angela Kairuki mjini Dodoma. Taarifa hiyo ilieleza kwamba ripoti hiyo ni matokeo ya uhakiki ulioendeshwa na serikali kuanzia Oktoba mwaka jana. Lakini pia Rais John Magufuli leo atapokea taarifa ya uhakiki wa vyeti wa watumishi wa umma katika ukumbi wa Chimwaga mkoani Dodoma, ilieleza taarifa hiyo ya Ikulu. Ripoti hiyo inatanguliwa na kauli iliyotolewa bungeni wiki iliyopita na Waziri Kairuki kwamba watumishi wa umma waliogushi vyeti vya elimu wamefikia zaidi ya 10,000. Hatua hiyo pia inatokana na uhakiki uliofanywa na Sekretarieti ya Ajira katika utumishi wa umma ambayo imebaini waombaji kazi 39,511, kati yao 1951 wana vyeti vya kugushi. Kuongezeka kwa idadi hiyo kunatokana na kauli ya Rais John Magufuli hivi karibuni ambaye alisema anasubiri ripoti ya wafanyakazi wa serikali ambayo wamebaini kwamba kuna vyeti feki. Kauli hiyo alitoa Dar es Salaam wakati akizindua mabweni mapya ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Alisema anafahamu idadi ya watumishi wenye vyeti feki hadi sasa ni 9,000, lakini ripoti hiyo itampa mwanga zaidi ili aifanyie kazi. Kwa hiyo nikimnukuu, anasema kwa hiyo mnaweza mkaona shida zilizopo katika nchi hii, huku wafanyakazi hewa karibu 19,000, wanafunzi hewa karibu 56,000. Kila mahali unakokwenda ni matatizo, lakini lazima niyatatue matatizo kwa sababu mlinichagua kwa ajili hiyo, alisema Rais Magufuli. Kwenye gazeti hili Mtanzania kuna taarifa hiyo, unaweza kuendelea kuisoma. Kwenye ukurasa wa pili gazeti hili Mtanzania lenyewe limeandika Nilishangaa kusimamia upekuzi wakati sio kiongozi. Hiyo ni taarifa ya shahidi kwenye kesi ya mauaji ya Baro. Kesi ya mauaji ya kukusudia aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza marehemu Liberatus Baro inayomkabili Mganyizi Michael na wenzake sita imeendelea kusikilizwa jana katika Mahakama Kuu ya Tanzania ya Mwanza kwa mashahidi wawili wa upande wa mashtaka kutoa ushahidi wao. Mashahidi hao namba 13 na 14 walitoa ushahidi wao mbele ya Jaji Sirius Matupa anayesikiliza shauri hilo namba 192 la mwaka 2014, akiongozwa na wakili wa serikali Revina Tibilengwa kutoa ushahidi wake. Shahidi namba 13 Mohamed Shabani alidai Novemba 3 mwaka 2012 aliamshwa saa 12 asubuhi na watu waliojitambulisha kwake kuwa ni askari polisi. Baada ya kuamka aliwakuta askari watatu nje ya nyumba yake wakiwa na silaha, wakaeleza kwamba kuna jirani yake wanamshuku, hivyo wanahitaji kumfanyia upekuzi, lakini yeye awe shuhuda. Baada ya ushahidi wake, shahidi huyo aliulizwa maswali na mawakili wa upande wa utetezi ambao walioji kwa nini shahidi huyo aliitwa kuwa shuhuda wa upekuzi wakati yeye sio mwenyekiti wala mjumbe wa uongozi wa mtaa huo, na ndipo alipojibu kwamba hata yeye alishangazwa na kitendo hicho. Mahojiano yao kati ya wakili wa utetezi Alanus Bubezi pamoja na shahidi wake yameandikwa pia kwenye gazeti hili Mtanzania, unaweza kuendelea kuyasoma. Mbatia ahoji wizara kupewa fedha kiduchu. Taarifa hii inamhusu waziri kivuli wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano James Mbatia. Ameshangazwa na hatua ya serikali kuipatia fedha kidogo wizara hiyo, jambo linalosababisha kutotekelezwa kwa wakati kwa baadhi ya miradi. Akisoma maoni ya kambi ya upinzani bungeni kwenye wizara hiyo kwa niaba ya Mbatia, mbunge wa Momba David Silinde kutoka Chadema alihoji hatua hiyo na kusema kwamba hatua hiyo inakwenda kinyume cha kauli ya serikali anodai imepita lengo la makusanyo. Alisema kitendo cha serikali kushindwa kutekeleza bajeti katika kiwango kinachoridhisha ni matokeo ya matendo ya serikali kushindwa kutekeleza miradi ambayo imepangwa kutekelezwa na serikali yenyewe. Nikimnukuu anasema huu ni udhaifu mkubwa, kama mpangaji wa mipango ni wewe mwenyewe ndio unayeshindwa kutoa fedha za utekelezaji. Je, ni nani anatakiwa kutekeleza mipango hiyo? Hoja kuwa ni masuala yasiyokuwa kwenye mpango kupewa nafasi kubwa kuliko mipango iliyopangwa na kupitishwa bungeni, alisema Mbatia kwa kunukuliwa na mbunge wa Momba David Silinde kutoka Chadema. Gazetini pia nikibakia kwenye ukurasa wa pili, aliyekuwa mwenyekiti CCM Iringa akamatwa. Taarifa inahusu aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa aliyefukuzwa wanachama kwa usaliti wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2015, Dr. Jessica Msambatavangu amekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumvamia mwanamke mmoja na kumfanyia vitendo vya kinyama. Moja ya kitendo kinachodaiwa kufanywa na Jessica ni kumchoma mwanamke huyo sindano inayodhaniwa kuwa ni ya sumu. Akizungumza na Mtanzania jana, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Julius Mjengi alisema Jessica alikamatwa jana mchana baada ya jeshi hilo kupokea taarifa ya tukio. Tunamshikilia Jessica Msambatavangu kwa tuhuma za kumvamia, kumpiga mwanamke mmoja wa Kibwabwa katika manispaa ya Iringa. Inaonekana mwanamke huyo ameumizwa sehemu mbalimbali za mwili wake na inadaiwa walimchoma sindano inayodhaniwa kuwa ni ya sumu, alisema Kamanda Mjengi. Lakini pia alisema mwanamke huyo jina limehifadhiwa kwa sababu za kiusalama alivamiwa na watu wanne akiwemo Jessica. Alisema mpaka sasa wanaendelea na msako mkali wa kuwasaka watuhumiwa wengine watatu ambao majina yao yamehifadhiwa kwa sababu wanadaiwa kuhusika katika tukio hilo. Taarifa hizo pia ziko kwenye gazeti hili Mtanzania, unaweza kuendelea kuzisoma kwenye gazeti hili. Lowassa atangaza kumuunga mkono Kenyatta. Taarifa katika ukurasa wa 3 gazeti hili Mtanzania. Siasa za ukanda wa Afrika Mashariki zimechukua sura mpya baada ya waziri mkuu mstaafu na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa kutangaza rasmi kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta. Kenyatta aliunga ushirika pamoja na William Ruto, anaingia katika kinyang'anyiro cha kuwania awamu ya pili ya kuiongoza Kenya, huku upande wa upinzani ukiwa umepitisha jina la Rais Raila Odinga kupeperusha bendera ya upinzani. Wakati Lowassa akitangaza kumuunga mkono Kenyatta, kwa upande wake Odinga tayari alishajulikana wazi urafiki wake na Rais John Magufuli ambao ameanza miaka mingi tangu akiwa waziri wa ujenzi. Hatua hiyo ya Lowassa ambaye anatajwa kuwa mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa Afrika Mashariki imekuja baada ya kutembelewa jana nyumbani kwake Monduli na wabunge zaidi ya 20 na maafisa kutoka kaunti ya Kajiado nchini Kenya. Nikimnukuu anasema, mimi naamini Uhuru Kenyatta ana uwezo mkubwa kuunganisha tena wananchi wa Kenya na Watanzania, na idi ukifika muda mwafaka tutaungana naye kumsaidia katika kampeni zake, alisema Lowassa na kuongeza, pamoja na kumtumikia Mungu, lakini pia kwa moyo wa dhati mimi na wananchi wa Monduli tunamuunga mkono Kenyatta katika mbio za uchaguzi nchini Kenya. Alisema ushawishi wake kwa Kenyatta umejengwa na imani kubwa alionayo kwa rais huyo, akiamini kwa dhati kabisa ana uwezo mkubwa kuunganisha wananchi Wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na hasa Tanzania na Kenya. Natamka wazi na dunia yote ijue kuanzia sasa kwamba sisi tunampenda Uhuru Kenyatta na yeye anajua kama tunampenda, kwa hiyo tunamuunga mkono tukiamini kwamba ana uwezo wa kuwaunganisha wananchi wetu, alisema Lowassa. Taarifa hiyo katika ukurasa wa 3 gazeti hili Mtanzania. Kwenye ukurasa wa 4 gazeti hili limeandika Maalim Seif Lipumba vitani. Taarifa inasema ni dhahiri sasa kuna hatari ya chama cha wananchi CUF kuingia vitani kwa kile kinachoelezwa kuibuka kwa vita ya madaraka ya kuwania ofisi ya chama hicho. Hatua hiyo inatokana na pande mbili zinazovutana kujiandaa kwa mapambano kutokana na kile kinachodaiwa kuwania ofisi kuu ya CUF iliyoko Buguruni, Dar es Salaam. Wakati wabunge wa chama hicho wanamuunga mkono katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamadi wakijiandaa kwenda kufanya usafi katika ofisi hizo Jumapili, wanachama wanaounga mkono mwenyekiti wa chama hicho anayetambuliwa na msajili wa vyama vya siasa Profesa Ibrahim Lipumba wamekuwa wakifanya mazoezi mazito kujihami dhidi yao. Alizungumza na waandishi wa habari jana mjini Dodoma, mbunge wa Temeke Abdalla Mtolea alisema katika siku za hivi karibuni ofisi yao imegeuka kuwa genge la wahuni, hivyo kuna uchafu mwingi. Aprili 30 mwaka huu, siku ya Jumapili, wanachama hao ambao hatumuungi mkono, wanachama ambao hatumuungi mkono Lipumba, tutakwenda katika ofisi zetu za Buguruni kwa sababu hivi sasa zimegeuka kuwa genge la wahuni, hivyo kuna uchafu mwingi, tunakwenda kusafisha. Tutafanya usafi huo ili ofisi yetu iendelee kuwa safi na wanachama wote watakaojitokeza waje na mifagio na madekio. Tutatoa kila uchafu ili viongozi halali waendelee kufanya kazi, ilisema taarifa hiyo. Lakini pia nikibakia hapo, Odinga apitishwa. Taarifa hii inatoka nchini Kenya ambapo inasema baada ya minong'ono ya muda mrefu ikiwemo uwezekano wa kutokea mpasuko tangu mwishoni mwaka jana, hatimaye muungano mkuu wa vyama vya upinzani nchini Kenya NASA umemteua aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kuwa mgombea wake wa urais kupitia muungano huo katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Agosti 8. Mbali ya Odinga, mgombea mwenza atakuwa ni makamu wa rais wa zamani Kalonzo Musyoka ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Wiper Democratic Movement, huku kiongozi wa chama cha Amani National Congress ANC Musalia Mudavadi akitarajia kuwa waziri mkuu mratibu wa shughuli za serikali. Wengine ni kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula ambaye pia atakuwa naibu wa waziri mkuu na wa masuala ya uchumi, huku kiongozi wa chama cha Mashinani CCM Isaac Ruto wakitarajia kuwa waziri mkuu atakayesimamia utawala na huduma za jamii. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kupitia gazeti hili Mtanzania. Taarifa hizo pia zote ziko kwenye gazeti hili na gazeti Tanzania Daima ukurasa wa mbele limeandika Raila aweka kona mbaya JPM Lowassa, upinzani Magufuli anakiuka sheria ya manunuzi. Lakini pia ripoti ya mauaji ya polisi yamfikia Spika Ndugai, mwili wa Nigeria waendelea kusota Mwananyamala Mkemi kama Manara. Lakini pia mwisho wa Bashite umewadia, CUF lazima kitanuka, bunge upande wa Maalim Seif kufanya usafi ofisi kuu kambi ya Lipumba wapanga kuwazuia. Ili gazeti Tanzania Daima lina taarifa hizo kurasa mbele. Lakini pia kurasa mbele gazeti Majira lenyewe limeandika walimu waswekwa mahabusu Lushoto, CWT wacharuka vikali, serikali yasisitiza wanafunzi wanapata ujauzito na waendelee na masomo. Rais Magufuli mgeni rasmi siku ya uhuru wa habari, Ngoma Bosu kuiko Mbao FC Jumapili. Lakini pia jela miaka 30 kwa kubaka kanisani, usafiri meli ya mizigo yaanza ziwa Nyasa, watatu wafa kwa kula uyoga Tanga. Gazeti hili Majira lina taarifa hiyo kwenye kurasa wa mbele. Gazeti Habari Leo lenye kurasa mbele limeandika Mbarawa kutimiza ndoto za Magufuli, lami nchi nzima kufanikisha uchumi wa viwanda. Lakini pia ripoti ya vyeti feki kumfikia Rais Magufuli leo, usimrudishie aliyekutumia pesa kimakosa mtandaoni. Taarifa hiyo imeandikwa kwenye gazeti hili, unaweza kuendelea kuisoma, labda ukipitia kiundani unaweza kuona. Gazeti la Uhuru lenye kurasa mbele limeandika maji yenye sumu yatumika kumwagilia mboga Dar es Salaam, chura akitumbukia na ungua, mtu akiyakanyaga mguu unachubuka papo hapo. Gazeti la Uhuru limeandika. Lakini pia mwenyekiti wa wazazi Mwanza atumbuliwa, wafuasi wa Maalim Seif wajipanga kuvamia makao makuu Buguruni. Lakini pia bilioni 500 kumaliza ununuzi ndege mpya tatu. Gazeti la Uhuru limeandika kwenye kurasa mbele. Lakini pia gazeti la Kiu, gazeti la Udaku ile kurasa mbele kuna picha ya Askofu Gwajima, Wema Sepetu, Mbowe pamoja na Tundu Lissu wakiwa wamewekwa kwenye ukurasa mbele kama ambavyo wanaonekana. Wakati pia ukurasa wa nyuma kuna picha ya Alikiba, Jokate pamoja na Jacqueline Wolper kama ambavyo wanaonekana kwenye ukurasa wa nyuma gazeti hili la Kiu. Wakati pia gazeti la michezo la Bingwa kwenye kurasa za mbele na nyuma, ukurasa mbele limeandika usajili wa zua zogo Yanga mkosa piga stop 10%, Yanga yajisalimisha kwa Mwakyembe. Lakini pia Sikia ya Wenger na Mbappe wa Monaco, Simba yamsafishia njia Okwi, Simba ya baini Zengwe pointi 3, TFF yashikwa kigugumizi. Lakini pia kwenye ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba, gazeti la Bingwa limeandika oho, consciously azua hofu Arsenal huenda akakosekana dhidi ya Spurs Jumapili. Lakini pia Dortmund yatinga finali ya DFB Pokal, akina Mbappe hoi Ufaransa, Romario huyo, Messi amfikii Maradona, Barcelona Madrid zaua La Liga. Hizi ni gazeti kwenye gazeti hili la michezo. Naam, taarifa hizi kwenye gazeti la michezo linatukamilishia uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa zote hizi unaweza kuendelea kuzifuatilia kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kupitia jina hilo hilo Millard Ayo kuzipata taarifa zote hizi kila wakati zinapotufikia. Mimi ni David King, hii ni AyoTV.